Ni aje mwanafamilia Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ya pamoja na mtoto wa Zari the Boss Lady, mtoto wa kwanza kabisa huyu anajiita Pinto.
Yep. Pinto.
Ya jana bwana, tuweza kuwaletea taarifa bwana kwamba huyu mtoto bwana akaanza kazi ndogo ndogo za pale shuleni kwa nani kwenye hiki chuo ambacho wanakiendesha chenye matawi kadha wa kadha South Africa na nje ya South Africa, ni South Africa tuete.
Ofisini. Okay. Nesi in South Africa.
Yeah. So jana tuweza kuona video Zari anasema kwamba bwana, siwezi kusubiri kukuona ukitake over kazi tofauti tofauti ambazo ni za hiki chuo, lakini vile vile hapa naona Zari tena aliposti akaja akasema managing finances, unaona bwana, kwa maana yake, alafu jana pia akasema ni junior executive director.
Okay. Okay.
Kwa mambo tofauti tofauti. Huyu dogo ndo mtarajiwa, ndo mrithi ya ndo kijana wa kwanza wa Zari the Boss Lady na kijana wa kwanza wa Zari the Boss Lady nani na marehemu Ivan ya kwa manake anatakiwa aanze kuangalia, aanze kujifunza vitu tofauti tofauti.
Yeah. Inabidi aanze kuangalia na marehemu Ivan. Okay.
Hakuna ambaye anajua kesho ya Zari leo yupo, kesho hayupo, manake mtoto ata nani ndo manake huyu dogo anaanza kuelekezwa, hata mtu fulani ni mwaminifu, mtu fulani sio mwaminifu.
Okay. Sawa.
Unaona, kwa sababu kiongozi anaweza akapata lolote janga alafu mtoto ajue hata nani sasa hapa ambaye atanielekeza.
Yep. Sawa.
Unakuta ule mwaminifu anafukuzwa na wale wajanja, wanaanza kwanza kumtoa kwanza kwenye kampuni.
Sawa sawa, mapema. Hapo wabaki kwa sababu kwenye kampuni lazima wachulo wanakuwepo wengi sana.
E, wachura wanakuwepo, lakini lazima yupo kiaminio.
Eh. Mtu ambaye pia ni mwaminifu, mtiifu anakuwepo pia kwenye kazi. Nasema huyu jamaa gani hata nikimwachia ni kampuni hii anaweza kaliendesha.
Yeah.
Okay?
Kwa hiyo Juma Lokole pia kaona hiyo video, amekuja kuposti hapa na kusema kwamba kijana kakua bwana, afa akanyosha mikono juu.
Kijana ameshakuwa mtu mzima sasa hivi anafanya shughuli za ofisi kama kawaida. Mdogo mdogo ameanza kufanya, lakini pia inabidi Zari asimzoezeshe sana kwa sababu bado anasoma huyo.
Ya bado so
Sasa unajua akishazoea tena majukumu ya ofisi nini, shule tena inakuwaga kwamba bora ofisini wasema ni kushule tena nini kusoma ninachoka.
pesa akianza kuzimanage,
Unajua kusoma kunachosha sana kikweli.
kwa sababu anajua mimi sasa kazi ya pale ofisini yote ni shaimudu, nasoma nini?
Mimi kunasoma nini ili weje? Eh? Kwa hiyo
Lakini akiwa na akili za ovyo ovyo, akiwa na akili nzuri, anasoma ili kesho na kesho kutwa aje aibue vitu vikubwa zaidi kwenye kampuni yao.
anaendeleza na soma kwanza aone elimu kubwa kwenye kampuni lao kwamba tunaboresha nini, tunapunguza kipi, tunaweka hiki hivyo. Kijana wa watu
Huyu hapa anasema kwamba ila Zari ni mkubwa sana.
sio mkubwa sana
Ila Zari ni mkubwa sana. No, sema huyu kijana na mwili.
na mwili mkubwa. Zari yuko hivyo hivyo tu yani. Sema na vijana pia wanaye. Sasa dogo mwenyewe ndo anaingia anatafuta miaka 19. Na Zari kamzaa huyu mtoto akiwa na miaka 23. Kwa kawaida sana.
Sasa kwamba kuzaa mapema ndio ukubwa. Kwanza huyo kijana hata miaka 20 hana. Mwili umekuzingua nini? Huyu mwingine akaja akasema kwamba hana ukubwa wowote mwanae, ndio kwanza ana 18. Mbona Kajala na mtoto mkubwa tu? Ni kuwahi kuzaa.
Okay. Kama Zari aliwahi kuzaa ndio maana unaona hivyo, lakini usiogope mtoto wake. Zari ana miaka 41, huyu mtoto ana miaka 18 na alimzaa na miaka 23. Kwa hiyo kawaida sana.
Sasa kwamba alafu mtoto handsome balaa kama mama yake alivyotembea na Diamond kipindi Diamond bado yuko mtoto, na mimi namtaka huyu ni mbemende.
Diamond akiwa mtoto. Kwa Diamond alikuwa na miaka kama 24 hivi ya, kwa sababu 24 2015 alikuwa bado mdogo, lakini ule ujasiri sasa wewe kuna miaka 24 ulikuwa unaweza kumtongoza Zari.
Kwenda moja alitembea na Zari kama miaka mingapi? 4. Asha mdogo mdogo.
Sema tu ni kwamba ukiwa na pesa unakuwa unajiamini. Yaani pesa ndio kitu ambacho kina, kwani wewe shilingi ngapi huyu? Yaani ukiwa na pesa unaweza kaenda mimi nataka ni
Yaani mfano mzuri dogo janja ni wakuwa na Elinoya
Si ndio hapo sasa. Dogo Janja alikuwa anajiamini kwa sababu ya umaarufu aliokuwa nao na vipesa pesa vile nini, wakasema kwamba kwa sababu hata mimi nikiwa na pesa kabisa afu naweza kwamba naweza kumtafuta hata Kim Kardashian nikamtongoza, hata nani mtu mkubwa nikamtongoza, akasema ya wewe kwa nini shilingi ngapi?
na pesa.
Na akakubatika akakubali kuwa wako.
Huyu hapa anasema kwamba mtoto mdogo ni yule akiingia chooni afungi mlango, ila akishafunga mlango hiyo sio mtoto tena. Mbemende Pinto, na mimi namsubiri mtoto wako, alafu suna ujue.
Kwa afanyeje Mbemende Pinto lakini naye anamsubiri mtoto wake.
Na mimi namsubiri mtoto wako, lakini kumbuka ni suna.
Okay, sawa sawa. Sio mbaya.
Hapa akaja akasema da, umenishinda tabia. Umenishinda tabia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu kijana wadada bwana, eti huyu kijana anafaa kwa matumizi ya binadamu.
Washamtamani wengi sana, naonaga sana wanaposti wanasema hey, jamani kamkaka kazuri, si ka HB, si mara nini, huyu anafaa, si anafaa nini. Kwa hiyo DM zishakuwaga nyingi sana.
Huyu hapa anajiita Nefes John Ndegenye. Huyu sijui ni Mrwanda, sijui kabila gani, lakini ana shepu balaa.
Anamtaka Pinto.
Anasema bana, huyo mtoto kashakuwa anafaa kwa matumizi ya kibinadamu.
Kwa matumizi ya binadamu. Sawa, unataka kumwalimu mtoto wa watu. Hao ndio kuta wameshamuona, wanasema huyu anafaa. Unajua kwa dada wanasema napenda mkaka mrefu, kwa hivi ni nini? Kwa hiyo mshikaji huyo
Sasa kwamba ila bado kwa matumizi jamani, msije mkampofusha mtoto macho mtoto wa watu bure.
miaka 19, miaka 18.
Msije mkampofusha macho.
Kuna watoto, kuna vijana wameanza miaka hayo maharakati 16, 15, 10, ya sio 17, afu na mwili huo, miaka 18 na mwili huo sasa hivi alivyo jamaa kabisa yani.
Kipindi niko mtoto kuna mtu nishagawahi kumsikia anakaambia katoto ka kijana kadogo. Yeye alikuwa ni mkubwa. Sasa kale kadogo kale kaka akawa kanasema sijui nini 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 nini, yani mapenzi mapenzi.
Okay.
Yule mkubwa akasema nitakuunguza wewe mayai yako, bado kwa mtoto mdogo sana.
Bado madogo. Bado mchanga.
Sasa mimi nataka nikuulize, ni kweli aga anaunguza eti?
Sijajua hapo, nasikiaga tu kwamba utaungua, si utafanya, sijui kama ni kweli kuna kuunguzana huko, sijui labda kuna kuungua Nishasikia sasa, labda ningekuwa mtoto ningejaribu kuangalia, lakini sija kuona mpaka nimekuwa mtu mzima.
Lakini nataka nisikie hicho kitu. Mpaka umekuwa mtu mzima. Kwa maana yake hivi tena wewe hauna kukuunguza.
Sina kuniungua kusema kwamba utaungua si ni nini, hata kuunguza huyo. Sasa anaunguaje? Si mara kuna mashine sina kata si hatujui sisi ya mambo ilikuwa ni ya zamani sana. Kuna kipindi
Au ilikuwa ni msemo kutishia?
kutishia watoto wasizoee wanawake wakubwa wakubwa, labda utaweza wewe, utaungua bure wewe, utakuunguza mayai yako. Unaunguza kwa kitu gani hasa? Kuna nini? Kuna nini humo kama au kuna tanuru la mkaa tutaungua.
Eti kwa kitu gani hasa?
Haya bana.
Kwa sasa kwamba ndio maana Diamond aliwabloko watoto wote, maana ya kimwili kake kidogo kwamba kimwili wanalingana, tena wanamzidi kabisa, mwili wake ni mdogo sana Diamond Platnumz, alafu ndo huyo huyo anatembea na mama yao. Si ni aibu hii jamani?
Kwa Diamond akawablock au wenyewe akamblock.
Sijui.
Ndio mambo. Diamond aliwablock. Diamond aga amemfollow yule mdogo yule. Si ni Rafaeli? Na kitu kama vile Rafaeli ndo kama vile Diamond akamfollow back.
Wasa kwamba Jada P ana miaka Jada P ni ana miaka 9 zaidi ya Wizkid.
Na ni mwanamke sio?
Mwanamke wa Wizkid anamzidi miaka 9 Wizkid.
Okay.
Anasema anashangaa sana kuona Tanzania kwa nini mna muabuse Zari Boss Lady. Anasema pata pesa alafu utajua kwamba bwana age Justin Number.
Si kitu.
Ukiwa na pesa.